Kwenye hicho hicho kitabu cha Mathayo 16:18 nasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baada ya kuwa Petro amejibu ile swali vizuri, akasema wewe ndiye mwana wa Mungu uliye hai, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Yesu anakuja anamwambia hivi, anamwambia hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Watu wengi tukifika hapo huwa wana confuse, wanaanza kuona ni kana kwamba Petro ndiye aliachwa ili kusimamisha kanisa. Hapana, kwa sababu kama misingi ya kanisa imewekwa juu ya Petro, ni bila shaka saa hii hakungekuwa na kanisa, kwa sababu Petro alikuwa na madhaifu mengi sana. Kuna wakati Petro alikuwa anakataa Yesu akifa kwa ajili ya dhambi zetu, anamwambia utakufa. Maana Yesu alikuwa amewaambia kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Petro akamwambia utakufa. Kuna wakati Petro alimwacha Yesu wakati ule Yesu alipokamatwa na askari, Petro akakimbia na akamkana. Kwa hivyo wakati ule maandiko anasema ya kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, haimaanishi kwamba kanisa ilikuwa inajengwa juu ya Petro, lakini hapa maandiko yanaongelea kuhusiana na ufunuo ambao Petro aliutoa na chanzo cha ule ufunuo ambao ni Mungu Baba. Anasema juu ya mwamba huu ambao ni ufunuo ambao chanzo chake ni Mungu Baba, italijenga kanisa langu. Kwa hivyo kanisa lolote ndio lisimame, lazima chanzo cha ufunuo wake kiwe kimetoka kwa Mungu Baba na sio kwa mwili ama kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ina uwezo wa kumpea mtu ufunuo. Ndio maana utaona kwamba kuna watu ama familia nyingi ambazo kwa sababu babu yako alikuwa mwalimu ama baba yako alikuwa mwalimu, na wewe sasa unaenda unaungana ili ukuwe mwalimu. Huo ni ufunuo wa damu, kwa sababu kile ambacho watu wa damu yako wanakifanya ndio unataka ukifanye. Na unaona watu wengine kwa sababu ya damu zao zinafanyanga kazi kama ile, inakuwa ni rahisi kupata ile kazi. Ndio maana utaona kuna familia zingine ni askari askari tu wengi kwenye ile familia. Mara nyingi unakuanga ni ufunuo wa damu. Unaona kwenye familia zingine kuna magonjwa yanajirudia rudia kutoka kwa kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Ina maana kwamba ile laana ya maumivu, magonjwa, utasa, chochote kile imetoka kutoka kwa damu ya kwao. Ndio maana kabla hujaingia kwenye mikataba na mtu yeyote, mikataba ya kuingia kwenye ndoa, kufanya biashara, ni vizuri ukaangalia lineage ya huyu mtu ukamchunguza vizuri. Ndio maana Yesu mwanzoni alikuwa anauliza watu wanasema kuwa mimi ni nani? Kuna watu leo ile shida wako nayo ya utasa, ile shida wako nayo ndoa zao kuvunjika, ile shida wako nayo ya umaskini, sio ya kwao, imetoka kwa kizazi cha kwao, imetoka kwenye familia ya kwao. Ilisafiri kutoka kwa damu ya babu yako ikasafiri mpaka ikaja kwako. Maana damu ina uwezo wa kusafirisha baraka, lakini pia iko na uwezo wa kusafirisha laana. Ndio maana Lawi, maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu, kupitia kwa Ibrahimu alipotoa fungu la 10, anahesabiwa hata Lawi naye alitoa, kwa sababu zile baraka zilisambazwa zikaja mpaka kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Petro anaambiwa juu ya mwamba huu ambao ni ufunuo ambao chanzo chake ni Baba. Anaambiwa nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hivyo ina maana kwamba ufunuo ambao chanzo chake ni mwili ama damu utafahamika wakati ule malango ya kuzimu yatafunguka ili kukabiliana na kile ambacho unakifanya. Ndio maana maandiko yanasema Mlee mtoto katika njia impasayo, naye akizeeka hataiacha ile njia. Kuna njia ambayo inampasa mtoto wako ambayo ni njia tofauti na wewe. Unapotaka akuwe daktari kama vile wewe ulikuwa daktari, ujue kwamba unamlemaza, kwa sababu wakati ule malango ya kuzimu yatafunguka, yataharibu misingi, yatamuua kwenye hiyo nafasi, yatamkosesha furaha kwenye hiyo kazi anaifanya. Maana kuna ile njia inayompasa ambayo ni tofauti na ile ambayo ilikupasa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii huwa tunasema hivi, mlee mtoto katika tunasema hivi, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Lakini siku hizi unaona mambo ni tofauti. Unamlea mtoto hivi, lakini anakuwa kitu tofauti, kwa sababu hapa katikati kuna vitu zinakuja zinatokea hapa katikati, zinambadilisha. Umemlea kwa namna hii, lakini anakuja kuwa mtu mwingine tofauti, kwa sababu kuna laana ambazo zilikuwa huko sababu yake zimeingilia katikati. Kuna masomo ya utandawazi yameingilia katikati, yakambadilisha, akawa sio vile ambavyo ulimlea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Petro anaambiwa juu ya mwamba huu ambao ni ufunuo ambao chanzo zake ni Baba, italijenga kanisa langu. Na kitu cha kwanza, malango ya kuzimu hata lishinda lile kanisa. Hiyo ndoa ambao unataka kuanzisha, hiyo biashara, chochote hicho ambacho unataka kuanzisha, lazima uhakikishe kwamba chanzo cha ufunuo wake ni Mungu Baba. Ndio maana maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki wa Mungu atafanya nini? Misingi ya mwenye haki inaweza ikaharibika wakati ule ambapo ufunuo wa ile misingi aliutengeneza kwa mwili ama kwa damu. Lakini kama chanzo cha ufunuo wa misingi uliyoitengeneza ni Mungu Baba, malango ya kuzimu yatakuja, yatatikisa. Utaonekana ni kama unaishiwa, utaonekana ni kama kwamba unatoka kwenye nafasi yako, lakini bila shaka utasimama. Kanisa ambao misingi yake Mungu ndiye ameitengeneza, haina maana kwamba itapigwa na malango ya kuzimu. Itapigwa. Biashara ama ndoa ambao chanzo chake ama ufunuo wake ni Mungu Baba, haina maana kwamba itapitia kwenye changamoto, kwenye misukasuko. Lakini kama chanzo chake ni Mungu Baba, ujue kwamba ni bila shaka hiyo ndoa, hiyo biashara zitasimama. Lakini chanzo ambacho kimetoka kwa damu ama kwa mwili, ujue kwamba malango ya kuzimu yakija, ndio utakuwa uko kwenye kazi, lakini unasikia una furaha. Uko kwenye ile kazi, lakini ni kwa sababu ya pressure tu za maisha, ni kwa sababu tu uona chakula ndio sababu unaenda ile kazi. Kuna watu ambao leo hiyo kwenye kazi, kwenye ndoa, lakini kwa sababu wana namna nyingine ndio maana wanatulia pale, kwa sababu chanzo chake walikipata kwa ufunuo wa damu na mwili. Leo hii ndio unaona wanateseka, wako na pressure, wako na mateso makubwa, kwa sababu chanzo chake hawakukiangalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo biashara ambaye chanzo chake ni damu ya kwenu wanafanyanga hiyo biashara, ujue malango ya kuzimu yakija kuinuka, Mungu hatakuwapo ili kukulinda. Lakini kama utafanya kile ambacho kilikutoa mbinguni kuja kufanya hapa duniani, Mungu atakilinda, atakuwekea protection na utawaweza mambo yote. Ule mstari wa 19 nikimalizia, maandiko yanasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofungua hapa duniani itakuwa limefungwa, utakalofunga duniani itakuwa limefungwa, lolote utakaofunga hivyo hivyo. Petro anaambiwa nitakupea ufunguo wa ufalme, baada ya kuwa ako na chanzo cha sahihi cha ufunuo, baada ya kuwa amepata misingi sahihi. Ndio maana Mungu anampea funguo za ufalme ili apate chochote. Sasa baada ya kuwa umejua kile ambacho Mungu anataka ukifanya hapa duniani, ndio Mungu anakupeanga funguo. Sasa unafungulisha chochote, maana malango ya mbinguni yamebeba chochote ambacho unakihitaji, lakini lazima ukuwe na ufunuo sahihi ambao umetoka kwa Mungu Baba ili upate hicho ambacho unahitaji kuwa nacho kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndoa, hiyo biashara, chochote unaweza ukakipata, maana malango ya mbinguni yako na hivyo vyote, lakini lazima uwe na ufunuo, lakini lazima uwe na ufunuo sahihi ili Mungu akupee ufunguo. Utafungua vyote, vitafunguliwa hapa duniani, na vyote utafunga vitafungwa. Barikiwa sana. Mungu azidi kuwa pamoja na wewe. Nadhani huo ndio mwisho.